Tuko hapa leo kwenye hoteli ya Kilimanjaro kwa ajili ya mkutano wa magonjwa ya mfumo wa chakula na hasa ugonjwa wa ini. Ni mkutano wa kimataifa, kuna nchi zaidi ya 43 hapa na ni mara ya kwanza kufanyika nchini kwetu. Kwa hiyo hapa kwa hizi siku tatu kutakuwa na majadiliano kuhusu magonjwa ya ini. Jinsi gani ya kuyagundua, jinsi gani ya kuyatibu. Na kabla ya hapa siku mbili kulikuwa na mafunzo pale kwenye hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Na labda niseme kitu kimoja tu, hospitali yetu ya taifa Muhimbili ni katika senta kubwa nne hapa Afrika ambazo zinashughulika na magonjwa ya ini na mfumo wa chakula. Senta ingine iko Afrika Kusini, kuna senta moja iko Morocco na ingine iko Egypt. Na kama mlivyoona mle ndani, president wa kikao hiki ni profesa anayetoka University of Shams huko Egypt, Professor Mayed. Kwa kitu gani kipya kimefundishwa katika haya magonjwa ni jinsi ya kufanya upasuaji, jinsi ya kugundua. Na hizi siku mbili tulikuwa na wagonjwa karibu 8 ambao wamefanyiwa kuchunguzwa, kuingiza kamera kwenye tumbo kuangalia tatizo liko wapi na kujifundisha tekniki mpya kwa kutumia tundu dogo badala ya kufumua tumbo zima. Kwa hiyo itatusaidia kivipi hii? Itatusaidia moja, kwanza wagonjwa watakaa muda mfupi zaidi hospitali na gharama itakuwa fupi zaidi. Na mfano mkubwa ambao tutakaofanya katika hawa wagonjwa ni wale wenye mawe kwenye ini au kwenye mfuko ule wa nyonga. Ni kwamba kwa tekniki ambazo wataalamu wetu watafundishwa magonjwa ya tumbo pale, upasuaji wake utakuwa kwa matundu madogo zaidi. Nimalizie tu kwa kusema huu ugonjwa wa ini, hepatitis na hasa hepatitis B na C, kwanza maambukizi yake ni makubwa zaidi ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa ugonjwa wa hepatitis B ni karibu mara 100 zaidi, uambukizaji wake ni mkubwa zaidi. Hepatitis C mara nyingi ni karibu mara 10 ya ugonjwa wa HIV au ukimwi. Kwa ni ugonjwa kidogo hatari, kwa sababu mwisho wake mara nyingi unaishia kupata saratani ya ini ambapo inalazimika mgonjwa apandikizwe ini jipya. Kwa hiyo ni wataalamu wetu pamoja na hawa waliokuja kutoka nchi za Kiafrika ambao wako hapa, nafikiri watapata mambo mengi ya kujifundisha na sisi kama nchi tutasogea mbele. Muhimbili ndio wenye wataalamu wengi kuliko hospitali yoyote kwa hapa kwa ukanda wetu huu, na kwa haya magonjwa tu tuna wataalamu 13. Hiyo namba sio ndogo kabisa, na tunaendelea kutoa mafunzo kwa wengine kwa kushirikiana na vyuo vya nje hasa Ujerumani. Na kama nilivyosema, sisi ni moja ya senta 4 tu kubwa Afrika katika mafunzo ya magonjwa ya ini.